Mbagala tilililili Mbagala.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Oh, hilo linanichekesha.
Watanzania, chawa mpya kazaliwa.
PTV Tanzania, Mungu awabariki. PTV Tanzania, Mungu awabariki.
Bwana Coy Mzungu, mambo vipi?
Fresh mzee.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Bwana, kwanza hongera sana mzee kwa hii harakati yako ya Cheka Tu ambayo unaikuwa unaifanya.
Asante, namshukuru Mungu. Wote tunapata nafasi. Yeah.
Coy Mzungu umekuwa ni comedian ambaye unafanya vizuri sana. Hii ikoje kwa upande wako?
Ni neema ya Mungu na kumshukuru Mungu kwamba amewaruhusu Watanzania wakapokea ninachokifanya. Kwa mimi naamini nafanya vizuri, sio kwa sababu nafanya vizuri kuliko watu wengine, sio kwa sababu ni mjuzi sana. Ila naamini ni neema ya Mungu tu imeruhusu watu wanipokee na mimi niweze kufanya hichi ninachokifanya na inanipa moyo wa kufanya zaidi.
Ilikuwa kwaje Coy Mzungu Cheka Tu tunaiona inaruka Wasafi? Unaweza kutuweka wazi hapa. Ilikuwa kwaje mpaka ukaenda kwa Diamond?
Sasa nadhani nishaelezea sana, lakini long story short ni kwamba sisi ndo tumtafuta Diamond tukampata na hivi tuko hapa tunafanya naye kazi. Mungu tu amesaidia, tumepata nafasi ya kufanya naye kazi. Ni chances za maisha ya.
Comment zimekuwa nyingi sana kwamba Coy Mzungu uliuza Cheka Tu kwa Diamond Platnumz. Ni kweli kwamba Coy Mzungu CEO wa Cheka Tu umeuza Cheka Tu kwa Diamond?
Unauzaje platform? Yaani kwanza swali linaanzia hapo, unauzaje platform? Kwa sababu kuuza, sielewi nisemeje. Ingekuwa Cheka Tu ni kitu kinachouzika kirahisi, ningeuza afu nikaendelea na issue zingine nikala mpunga, si ndio? Sasa nauza afu naenda kumtumikia mtu, yaani kwamba nimeamua kuajiriwa tena. Sio hivyo bwana, hizo story tu za huko mtaani. But mimi sijauza Cheka Tu. Nasema tena kwa mara nyingine, sijauza Cheka Tu. Yeah.
Watu wanasema kwamba Coy Mzungu umeenda kule kwa Diamond Platnumz kama utapunjwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu CEO wa Wasafi ni Simba baba lao.
Usilojua sana usiku wa giza, hilo naweza nikasema hivyo tu basi. Yeah, usilojua ni usiku wa giza. Wasiojua nao wana ya kuongea. Kila mtu ana ruksa ya kusema anachojisikia kusema.
Mzee, leo tumeona Diamond Platnumz amekuzawadia gari. Mzee baba, ikoje hii mpaka Diamond Platnumz anafika level hii mpaka ya kukuamini kabisa Coy kwamba unafanya kazi nzuri na mpaka anakupa usafiri?
Labda mimi nimekuwa chawa.
Kwa sababu Baba Levo anajiita chawa wa Diamond Platnumz, labda Coy Mzungu unajiita nani kwa Diamond Platnumz?
Dai say. Mimi nimesema hata pale nimesema I was a little bit emotional, lakini nimesema hivi. Gari, unajua watu wengi sana wana magari. Na watu wengi wana uwezo wa kununulia watu magari. Yaani sio issue ya kushtua. Ila upendo unaokuwa nyuma ya hicho unachokifanya ndio kitu cha msingi. Love aliyoonyesha Diamond ni ndio kitu ambacho mimi kinanigusa kuliko hata gari. Hiyo gari sio issue. Naweza nikwambia hiyo gari sio issue kweli. Sababu hiyo gari hata kama singenunuliwa na Diamond huenda ningesubiri, ningeipata, ningepata kwa hela tu, ningedunduliza mimi ningepata. Au angenunulia hata mtu mwingine. Lakini katika watu wote wanaonifahamu, katika watu wote niliofanya nao kazi, hakuna aliyeweza kuona kwamba bwana, hebu ngoja nimzawadie Coy gari. Huenda ana gari au ana gari, lakini ngoja nimzawadie gari. Si ndio? Kwa Diamond alichokifanya ni love alionayo yeye personally. Wengine watajaji wanavyojaji, lakini mimi ninachojudge ni Diamond love yake imempelekea yeye kufanya hichi kitu. Kwangu ni kikubwa bro. Maisha yangu yote tangu nizaliwe sijawahi kupewa zawadi ya gari.
Nimeongea na mama yako anasema kwamba zawadi aliyokupa Coy Mzungu ni kwamba alikubeba mgongoni tu basi, hajawahi kukupa usafiri wa aina yoyote.
Sasa mama yangu mzazi ambaye ananipenda kweli kweli hajawahi kununulia gari. Leo anatokea tu mtu ananunulia gari. Alafu nichukulie tu poa kweli. Nianze kusema eti unajua kawaida. No man. Haiwi hivyo. Mimi na appreciate sana anachokifanya Diamond. Pia na appreciate love alionayo Diamond. Yaani love aliyoitoa Diamond ni zaidi ya ile gari. Yaani sisi tunaweza tukawa tunaona gari ila yeye ameguswa na kitu ambacho ni tofauti na gari. Ameguswa na mambo mengi yaliyo nyuma yangu, mambo mengi, mapito yangu na nini mpaka kufikia hapa. Passion aliyoiona akasema bwana dogo anastahili kupata chochote angalau, yani ile love tu. Unajua jamaa ana hicho, anapenda kuonesha love. Sasa kama ameonesha hivyo, vyovyote utakavyoona, jua kwamba matunda ya upendo yanaweza kutoa tokeo lolote. Sasa matunda ya upendo wa Diamond ametoa gari. Wewe matunda yako ya upendo yatoe chuki, tuone. Kwa kilicho kujaza ndo tunachokiona sisi. Sisi tunaona matokeo, hatuoni mwanzo, hatuoni huko ndani, hatujui huko ndani unatuwaziaje.
Kwa matokeo yako si yatatupa jibu na tuwaziaje. Kwa hata kama ni opposite na unavyotuwazia, ila sisi ulichotufanyia ndo tunachoshukuru. Basi mi namshukuru sana Diamond sana.
Wanasema siku zote yaani mtu unaweza kumsaidia halafu baadaye akaja kukusaliti. Labda Coy Mzungu tutegemee kwamba baada sasa ya kuwa umefika level nyingine unaweza ukaja kuonyesha utofauti wowote kwa Diamond Platnumz.
Simba.
Simba baba lao.
Simba. Uko tayari? Oya. Na nikimsaliti na mimi najipa jina la mnyama.
Mnyama.
Natafuta jina lote la mnyama na mimi najipa.
Tegemee siku chache kuona Coy Mzungu umechora tattoo ya Diamond Platnumz kwenye mwili wako ama sehemu yoyote.
No, sijawahi kuchora tattoo, sina tattoo ya aina yoyote. Ila naomba niseme tu habari ya kwamba kusaliti. Unajua watu wengi sana kipindi cha kupewa, cha kusaidiwa, huwa tunaonekana ni wazuri na tuna roho nzuri na tuna unyenyekevu. Kila mtu ni mnyenyekevu akiwa hana. Akishapata anaanza kuwaza anachogawana na wewe, anasahau ulichomsaidia. Ndio binadamu tulivyo. Kwa mimi ninakoenda sikujui, nilipo napafahamu sasa hivi. Sasa hivi ninachojua nipo kwenye position ya kufanya kazi na Diamond no matter what. Ila huko ninakoenda sipafahamu na siko tayari kuusaliti moyo wangu kwa sasa. Siko tayari kusaliti moyo wangu. Ukiona sifanyi kazi na Diamond ni habari ya biashara na kazi labda imeshindikana, ambayo ni kitu kinawezekana bro wangu. Yawezekana tukaachana kufanya kazi na Diamond sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya Diamond. Diamond ameona tu I'm not profitable. Kwa hiyo bwana mimi na invest kwake sipati chochote. Hebu naomba tukatishe huu ushirikiano wetu wa kibiashara. Itaonekana mimi nimemsaliti? Sio. Kwa hiyo kushindwana au kutokufanya kibiashara inawezekana sana. Lakini unajijua, unakumbuka fadhila zako, fadhila za mtu aliyekusaidia, unajitambua, ndo swala la msingi. Kwa mimi najitambua kwa sasa nilipo, sijui ninakoenda, lakini kwa sasa nilipo naweza nikasema hivi, nimeona fadhila alizonifanyia Diamond. Period.
Shukrani sana. Labda neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki zako ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zako.
Watanzania, chawa mpya kazaliwa, kaeni makini. Nahisi mnahisi Baba Levo anaongea. I am coming for you.
Chao. Chawa mpya wa Diamond Platnumz, Simba baba lao. Bwana mule mule, au sio? Bwana, mambo ni mazuri sana kwa Coy Mzungu. Sasa hivi ni chawa mpya wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Na wengi walizungumza kwamba Coy Mzungu kwenda kwa Diamond Platnumz kama anapotea hivi. Sasa kuna vitu ambavyo amevizungumza hapa kwamba hawezi kupotea kwa sababu Diamond ni Simba babalao, na sasa hivi ni chawa mpya kabisa kama alivyozungumza yeye kama yeye.
Na lakini pia na maagizo kutoka taasisi ya Wasafi na Comic World, kwa maana Cheka, ni mambo nimletee gari Coy baba. Coy hakuwa anajua, nikabidi nije kumfanyia surprise, lakini kiukweli anafanya kazi nzuri sana na anaipa thamani sana comedy, especially stand up comedy, na sisi kama vijana ni jukumu letu kumuunga mkono. Coy, kama itakupendeza, twende ukaangalie gari yako.
Mbagala, tilililili Mbagala.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Hilo linanichekesha.
Watanzania, chawa mpya kazaliwa.
PTV Tanzania, Mungu awabariki. PTV Tanzania, Mungu awabariki.